Mimi naamini msimamizi wa kwanza ni mbunge. Ali Makoa hatutojua uzuri wake kama diwani hajatuletea uzuri wa Ali Makoa. Acheni kona kona nyingi. Kama hatujakaa na Ali hatutojua kona za Ali. Sasa hivi 100% wanayefanya biashara ni wanawake, hakuna wanaume wanayefanya biashara. Wanacheza mabao, akija anataka chakula ale, umepikiwa na nani? Alafu baadaye unakaa tu, imagine tu unatutoa hapa, tumeondoka sisi tumeshakopa mpaka mwili mzima unanukia mikopo. Unatuhamisha unatupeleka stendi, unategemea nini?
Kuhamisha stendi haraka kwenda Bicha ni kuwaumiza wananchi wa hapa mjini. Natoa mfano moja tu ambao utatuathiri sana. Mji wa Kondoa uko pembezoni mwa barabara kubwa, na sisi wa mjini huwa tunategemea wageni wanayetoka vijijini kuja hapa mjini, na ndio wanapita kwa mfano kule sokoni kununua bidhaa mbalimbali, ndio wanakuja hapa stendi ya karibu. Sisi wa mjini tutaathirika sana, kwa sababu hatutakuwa na mapato ambayo yanahitajika.
Kama hatutasikilizwa sisi wananchi kwa ngazi ambazo tunaamini tulichagua viongozi kwa sababu ya kutusikiliza, matokeo yake ni shortcut inatokea. Hata ikiwezekana kama kuna mtu kavunja labda tuseme sheria, mbona hawatutaki kutupeleka mahakamani? Kwa nini polisi wanatumika? Hebu polisi watupishe katika masuala ya kupanga mipango yetu. Polisi awe ni hatua ya mwisho kabisa. Wananchi wamehojiwa, wamezungumza, ili tuone kwamba tulikubaliana, lakini mwisho wa siku Omari, wewe hutaki kukubali kile tulichokuwa tumekubaliana, si ndio? Inakuwa ni sawa sawa jamani? Sasa leo ukisikia mtu anazungumza, stendi na soko ni vitu ambavyo vinasogeleana mno.
Linalotuuma, linalotumaliza ni kuondolewa katika stendi hii ya zamani na kupelekwa stendi mpya ya Bicha. Lakini kiujumla ni kwamba sio kwamba tunakataa kwenda stendi ya Bicha. Tuko tayari kwenda stendi ya Bicha bila kulazimishwa, kwa hiari yetu wenyewe. Lakini tatizo kubwa ni kulazimishwa kuondoka wakati mazingira hayako vizuri. Mheshimiwa Mbunge, kama nilivyosema kwamba tuko tayari kwenda Bicha, lakini mazingira bado sio mazuri. Hapa tunahamishwa kwenda Bicha, lakini ni tofauti kabisa na hapa tunakotoka. Lakini vile vile inaweza ikawa inafanana kabisa na hapa tunakotoka, kwa sababu tuliondoka tarehe 1 mwezi wa 7 kwenda Bicha, lakini tulirudi kwa hiari yetu tena huku mjini, na wala hatujarudishwa na halmashauri, ila tulitumia nguvu zetu kurudi, lakini na halmashauri walilijua hilo. Sawa sawa, eh? Na kilichosababisha turudi huku ni mazingira yaliyoko huku. Tunapaki gari barabarani kwa sababu tulikatazwa kuingiza gari stendi katikati, tukawa tunazipaki barabarani, lakini ni maeneo hatarishi kwa wananchi. Vile vile Bicha tulipohamia tarehe 1 mwezi wa 7 tulikuwa tunapaki gari barabarani, sio stendi. Na nikisema barabarani nina maana ya kwamba tulipokuwa tunapaki gari ni mahali ilipotengenezwa barabara ya gari za kupita, na jukwaa lilipo la kupumzikia abiria ni mahali pa gari za kupita, lakini sio gari ambazo ziko ndani ya stendi. Lakini ndani ya stendi hakuna kilichotengenezwa, tutakwenda kupaki gari wapi? Na vile vile bado tukiwa tumehamia Bicha, tuliweza kujaribu kuomba kwa mkurugenzi kwa kumwandikia barua kwamba baadhi ya vitu atufanyie, hasa tukizingatia vyoo, aweze kututengenezea vyoo kama vile vilivyotengenezwa, lakini matundu yaongezwe. Lakini vile vile kuna sababu ya kuangalia mahali pa kuweka vyoo vingine tofauti na vilipo sasa hivi, kwa sababu ni mbali na maeneo ambayo gari zinapaki.
Sasa hivi watu wengi tuna maradhi, tuna visukari, tuna magonjwa ya kuhara. Kuna siku moja tuko pale stendi, mheshimiwa mbunge, kuna mzee alishuka kwenye gari la Arusha Express kutokea Arusha anakwenda chooni, lakini alifika katikati pale akajiharishia. Sasa huo ni utaratibu? Mimi kama mwenyekiti wa stendi, kwa maombi yangu tunaomba tuwekewe stendi iwe vizuri, tuko tayari kwenda. Lakini kama hatujawekewa stendi vizuri, mheshimiwa mbunge, kwa kweli mimi nasema hatuko tayari kwenda, watatuulia hapa.
Mabasi ambayo yote ambayo yanafanya shunting za ndani, ruti za ndani, imetoka Aubi, sijui imetoka sijui Mongoroma, imetoka Changaa, sijui imetoka nini, sharti yaje hapa. Haya ndiyo yalikuwa maelekezo ya baraza pia la madiwani. Mwenyekiti yuko hapa. Nendeni maeneo yote. Yote maeneo nendeni. Tumeanzisha stendi mpya. Tuaje hapa mkoa wetu wa Dodoma. Tumeanzisha stendi ya 88, si ndio? Mabasi ya mikoani yanaanzia pale, yanachapa mwendo kwenye mikoa. Sawa? Tumeanzisha soko la Ndugai. Sawa? Tumeacha magari ya vijijini yote yakapaki soko la Ndugai ili wamama na wafanyabiashara na wajasiriamali wengine waweze kupakia mazao yao ya wapeleke kwenye vijiji vyao ndani ya mji wa Dodoma. Kwa hiyo pia inawezekana na sisi tukaiga hilo hilo kwamba ndani ya wilaya yetu ya Kondoa magari yale ya vijijini ambaye mtu akija hana haja ya kwenda Dodoma, Arusha wala Mbeya, anataka kuja kufanya manunuzi mjini hapa, magari yote hayo ya vijijini yaje yaweke shunting yao hapa. Hayo ndio maelekezo tuliyoyaweka. Mabasi yote yanayotoka nje ya mkoa yakaanzie huko. Inakuwaje?